المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Leo ni yaumul khamis, ni siku ya Alhamis. Tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya jambo kubwa kama tulivyokutangazieni siku ya Jumapili iliyopita. Juhudi zote zinazofanywa na kituo hiki ni kuhakikisha kila mmoja biidhnillahi tabaraka wa taala anajikwamua kutoka katika dimbwi la matatizo na kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Na mimi naamini kwa yoyote atakayeshiriki bidhati qalbihi wa ikhlasi niyatihi, kwa udhati wa moyo wake na kwa utakaso wa nia yake, anakwenda kufanikiwa na kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni insha Allah. Insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Insha Allah. Hakuna silaha bora ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu ya kujitetea kwayo dhidi ya matatizo kama silaha ya dua. Kama kuna mambo mengine huwa yanafuatia, lakini kitu cha mwanzo cha mbele mbele ni dua. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akafafanua kwa kusema ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu kwa kumuondolea tatizo ambalo limemshukia, iwe ni tatizo la maradhi, iwe ni tatizo la ugumu katika mali, iwe ni tatizo la kuharibikiwa biashara, iwe ni tatizo la kuharibikiwa mahusiano, iwe ni ugumu katika kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Mtume anasema ad-du'au yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu kwa kumuondolea tatizo ambalo limemsibu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukomea hapo, akasema wa mimma lam yanzil. Lakini dua pia ina uwezo wa kumnufaisha mwanadamu kwa kulizuia tatizo ambalo halijashuka ili lisishuke. Mimi ninaamini wengi miongoni mwenu munayo matatizo. Basi kwa dua tunayokwenda kuisoma, Allah atakuondosheni matatizo hayo, tusemeni insha Allah. Sijasikia, tusemeni tena insha Allah. Insha Allah. Lakini pia sio kukuondosheni tu, anakwenda kurekebisha mambo yenu, kuyaweka kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni tena insha Allah. Insha Allah. Ndugu zangu, kwa wale waliofuatilia redio, tarehe 9 ya mwezi wa 3 ya mwaka huu wa 2025 tumetangaza dua, na naamini kwamba dua hii tunakwenda kuifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni fursa kwenu, wal fursatu la tataqarraru, na fursa haina kawaida ya kujirudia mara mbili. Dua tutakayoisoma tarehe 9 huenda isijirudie tena, Maana tarehe 9 ya mwezi wa tatu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haitorejea tena mpaka siku ya Kiyama. Hivyo basi usikubali kupitwa na fursa hii. Dua ambayo tunakwenda kuisoma inatokana na majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza Al-Qahharu, na jina la pili Al-Qayyumu, na jina la tatu Al-Hayyu. Ndiyo maana dua yenyewe inaitwa Al-Qahariya wal-Qayyumia, kwa sababu inatokana na majina mangapi ya Allah? Na majina matatu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia nini kuhusu majina yake? Anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Utaona hili jina la Mwenyezi Mungu Al-Qahharu lina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuteza nguvu. Ana uwezo wa kuwateza nguvu maadui zetu pamoja na uadui. Na hilo ndilo tunalolikusudia sisi, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuangamizie, awakemee, awateze nguvu maadui wetu, iwe wanatokana na wachawi, iwe wanatokana na mashaitani wa kijini, iwe ni wale binadamu wenye hasadi pamoja na vijicho. Kupitia jina la Allah Al-Qahharu tunakwenda kuwakemea na kuwateza nguvu. Lakini pia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Hayyu, tunamuomba Allah ayape uhai mambo yetu, azipe uhai afya zetu, aipe uhai milango yetu ya mali, aipe uhai milango yetu ya biashara, ayape uhai mahusiano, lakini pia aipe uhai milango yetu ya kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Sasa tunakwenda kuweka uhai kwenye mambo yetu kupitia jina la Mwenyezi Mungu Al-Hayyu. Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliye hai. Mwenyezi Mungu hafi wala haondoki. Lakini pia hili jina la Mwenyezi Mungu Al-Qayyum, Mwenyezi Mungu ndiyo Qayyumu samawati wal ard, ndiyo msimamizi wa viumbe vyote vilivyoko mbinguni na viumbe vyote vilivyoko ardhini. Kwa hiyo tunaenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo ana sifa ya kusimamia viumbe wote, asimamie biashara zetu ziongoke, asimamie milango yetu ya mali iongoke, asimamie mahusiano yetu yaongoke, kama ambavyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye sifa ya kusimamia vitu vyote hivi. Sasa hii dua inaitwa Al-Qahariya Wal-Qayyumia, inatokana na majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, dua hii huwa inaambatana na aina saba ya nafaka zinazootea juu. Kuna siri kubwa ukizitumia aina saba za nafaka zinazootea juu katika kutatua changamoto za kiafya, lakini vile vile kutatua changamoto za kibiashara, kutatua changamoto za kiuchumi, changamoto za kimahusiano na kadhalika. Ukizitumia hizi aina saba za nafaka zinazootea juu, na hasa zikiambatana na hii dua inayoitwa Al-Qahariya Wal-Qayyumia. Kwa hiyo ni dua ambayo itaambatana na aina saba za nafaka zinazootea juu. Lakini hizi nafaka sio chukuchuku, manake mmezoea kwenda sokoni tu, nipe mahindi, nipe mtama, nipe karanga, labda pengine nipe choroko, unachukua hivi, zinakuwa chukuchuku. Hapana, hizi nafaka hazitakiwi kuwa chukuchuku. Nafaka hizi zinatakiwa zifanyiwe jambo, ndio zinakuwa na uwezo mkubwa wa kwenda kuangamiza uadui ulioko katika milango ya afya Na milango ya mali, milango ya biashara, milango ya ndoa na kadhalika. Sasa sisi tumeziandaa hizi aina saba za nafaka zinazootea juu, na baada ya kuwa tumeziandaa zimefanyiwa kisomo maalumu kinachoitwa Al-Qahariya Wal-Qayyumia. Huwezi kupewa nafaka hizi zikiwa chukuchuku. Nafaka hizi unapewa tayari zimekwisha fanyiwa kisomo. Na utaratibu wa kisomo hiki, ndugu zangu, unafanya kwa idadi ya 313 ukiwa umeelekea mashariki, na unafanya kwa idadi ya 313 ukiwa umeelekea magharibi. Lakini hivyo hivyo unafanya kwa idadi ya 313 ukiwa umeelekea kaskazini, 313 ukiwa umeelekea kusini. Na kila tulipokuwa tunazifanyia kisomo nafaka hizi, tulikuwa tukizielekeza mwelekeo huo. Na siku zote nimekuwa nikikuelezeni 313 ndio idadi ya ushindi. Unapotaka kushinda kwenye majambo yako, itumie idadi ya 313, kwa sababu ndio idadi ya wale masahaba waliopigana vita vya Badri, na ndio idadi ya mitume mursalini waliotumwa na Allah, na ndio idadi ya wale wafuasi wa Nabiyullahi Daudi walipokwenda kupambana na mfalme jeuri, na wote hawa walishinda. Na mimi ninaamini kwa kutumia idadi hii tunakwenda kushinda. Tusemeni insha Allah. Bado sijasikia sauti, tusemeni tena insha Allah. Basi jitahidi ufuate utaratibu huu. Tumekuandalia aina saba ya nafaka zinazootea juu, na nafaka hizi zimefanyiwa kisomo kinachoitwa Al-Qahariya Wal-Qayyumia. Kisomo hiki kimefanywa kwenye hizo nafaka saba, lakini ndiyo dua ambayo tunakwenda kuifanya tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Kisomo kitafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakuwa ni siku ya Jumapili hapa hapa kituoni. Watu waanze kufika saa 1 kwa sababu dua inakwenda kukoma saa 7 mchana. Tumuombe Allah tabaraka wa taala an yahfadhana fima baqiya min al-ayami, atuhifadhi katika haya masiku machache yaliyobakia ili tuweze kuidiriki tarehe 9. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Ndugu zangu, baada ya kuwa aina hizi saba za nafaka zinazootea juu tumezifanyia dua hii ya Al-Qahariya Wal-Qayyumia, na tumeelekea kwenye pande zote za dunia nafaka hizi, tukatoa sadaka kwa kuwapa aina saba ya ndege. Yani nafaka hizi zimeliwa na ndege wa aina ngapi? Wa aina saba. Kama ambavyo nafaka zenyewe ni aina saba, lakini pia zimeliwa na ndege wa aina ngapi? Kulingana na muda leo hatutowataja hawa ndege, lakini kesho tutawataja. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Hii inamaanisha nini? Tumewapa sadaka viumbe ambao hawafanyi maasi. Ni binadamu na majini ndio wana tabia ya kufanya nini? Lakini viumbe wengine wote hawafanyi maasi, isipokuwa wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi hatujui ile tasbihi wanayoifanya isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa sadaka hii mimi naamini tunakwenda kufanikiwa, tusemeni inshallah. Lakini kwa nini tunaamua kuanza kutoa sadaka kwa wanyama hawa au kwa ndege hawa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hassinu amwalakum bizakati, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka, wadau maradhakum bisadaqa, na watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa nini? Sadaka. Lakini katika maneno mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa nini? Kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kuwapa sadaka viumbe wasioasi Ni jambo muhimu sana na ni miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea dua kukubaliwa haraka. Na sio kwamba jambo hili ndio tunaanza kulifanya. Jambo hili tumekwisha lifanya sana na watu wamefanikiwa sana. Waliokuwa wagonjwa waliponywa kwa idhini yake Allah tabaraka taala. Waliokuwa na ugumu katika mali, Allah aliwafungulia wakapata mali. Waliokuwa na ugumu katika biashara, Mwenyezi Mungu aliwafungulia biashara zao zikaenda vizuri. Waliokuwa na tatizo katika mahusiano, Allah aliondoa mashakili kwenye mahusiano, wakadumu katika mahusiano yao. Waliokuwa na shida ya kupata kazi walipata kazi. Waliokuwa na shida ya kukamilika kwa ahadi, ahadi zao zilikamilika. Na mimi ninaamini sisi wakazi wa jiji la Mwanza tunakwenda kufanikiwa, tusemeni insha Allah. Kama kawaida ya kituo hiki, nafaka hizi zilikuwa ziuzwe kwa bei kubwa, kwa gharama kubwa, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Maslahi ni kidogo, lakini upande wa huduma ni mkubwa zaidi, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, sio kwamba sisi twajisifia. Upande wa maslaha ni mdogo zaidi kuliko upande wa kutoa msaada. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kutoa msaada. Aina 7 za nafaka zimenunuliwa kwa fedha, na sisi imetuchukua taklifa kubwa kuzifanyia dua ya Al-Qaharia wal-Qayyumia. Kwenye kila pande za dunia tumesoma mara 313. Sasa mara 313 mara 4, wewe mwenyewe fanya hesabu unapata ngapi? 313 mara 4 unapata ngapi? 313 mara 2 unapata ngapi? Sio 630, sio 6 na 26. Haya, ukiongeza tena sio 1200 na ngapi? 1252. Wewe unaweza ukasoma mara 1252, unaweza ukafanya hivyo, lakini sisi imetuchukua taklifa kufanya hivyo. Leo unapewa zile nafaka zikiwa kamili, tayari zina baraka ya dua ya Al-Qaharia, na sehemu ya hizo nafaka tumetoa sadaka kwa ajili yako wewe tu, na tumewapa sadaka ndege ambao ni adimu kupatikana, na tumeshuhudia kwamba wamekula baadhi ya hizo nafaka. Hivi kwa nini ukishiriki kwa dhati usifanikiwe? Mimi ninaamini unakwenda kufanikiwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, tusemeni inshallah. Sasa hizi nafaka utakapopewa hizi nafaka, nitakuelekeza unakwenda kuziweka wapi, ili tarehe 9 uje nazo hapa, na ukishakuja nazo tutapeana maelekezo unazishikaje zile nafaka. Kwa mara ya kwanza tutakuwa tumeelekea kibla, tutaifungua dua yetu ya Al-Qaharia ukiwa umezishika zile nafaka staili ya aina yake, yani mshiko wa aina yake, umeelekea kibla. Kwa nini tunaanza na kibla? Kwa sababu inna khairal majalisi mastuqbila alqibla, hakika mkao ulio bora ni ule ambao mtu amekaa hali ya kuwa ameelekea wapi? Ameelekea kibla. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa nazo zile nafaka. Kwa hiyo itafunguliwa dua ya Al-Qaharia tukiwa tumeelekea kibla, kisha baada ya hapo tutapinduka upande mwingine. Lakini wakati wewe umeelekea kibla, manuizi yake ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe kheri zote zilizoko upande huo, kheri zote zilizoko upande huo Mwenyezi Mungu akupe, lakini pia akuondoshee mabalaa yote yaliyoko katika mwili wako ambayo yamekusibu kutokea upande huo, lakini pia Mwenyezi Mungu akukinge na mabalaa yanayotokea upande huo. Unaomba mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, akupe kheri iliyoko upande huo, lakini pia akukinge na shari zinazotokea upande huo, na akuondoshee mabalaa yote yaliyokusibu kutokea upande huo. Kisha baada ya hapo sasa tunapinduka kwenye upande mwingine wa dunia. Itasomwa, utanuia hivyo hivyo, kisha baada ya nia itasomwa dua al-Qaharia. Kisha utapinduka upande mwingine wa dunia, utanuia hivyo hivyo, itasomwa dua al-Qaharia.
Rudia tena 07 63 70 95 05.
Kisha utakwenda
Unaweza pia kutumia mtandao wa Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Sasa hizi nafaka hizi ambazo mnagawiwa bure, baada ya dua ya tarehe 9 mtakwenda kufanya mambo makubwa sana, hasa kuondoa mabalaa yaliyoko katika mwili wenu, lakini pia kutengeneza kinga katika miili yenu na kuyaweka mambo yenu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kupitia duaul qaharia wal qayyumia ambayo inasomwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengine tutakuwa katika saumu, na wale ambao hamtokuwa mmefunga mtawakilishwa na wale watakaokuwa wamefunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia dua ya mfungaji huwa inajibiwa mpaka ule wakati wa kuftari. Yaani mfungaji dua yake ni yenye kujibiwa mpaka ule wakati wa kufuturu. Kwa hiyo mimi ninaamini tutaisoma dua hiyo tukiwa katika ibada ya saumu, na Mwenyezi Mungu anakwenda kutujibu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini tuna wasiwasi kwamba siku ya Jumamosi huenda ikawa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi unaweza ukawa umeandama siku ya Jumamosi ijayo. Kama mwezi utaandama, dua itasomwa asubuhi hapa. Yaani mwezi ukiandama Ijumaa, Jumamosi tukaamkia kwenye saumu, dua Jumamosi itasomwa asubuhi hapa, na Jumapili itakuwa ni asubuhi, na Alhamisi ijayo itakuwa ni asubuhi, na Ijumaa pia itakuwa asubuhi, mpaka pale mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapofanya nini? Utakapomalizika. Kwa hiyo dua ni kuanzia Alhamis, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani zitakuwa dua zinafanyika asubuhi, na tunalo lile kombe letu ambalo tunaliita ni kombe la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huwa linaandaliwa na maji special, huwa linatolewa bure, yani shilingi 1000 ni kama vile umetoa 500 umenunua maji, kisha 500 nyingine umenunua zafarani na miski na maji waridi. Kwa hiyo unakuja na 1000 yako unapata. Hili ni kombe kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huwa linanywewa wakati ule muadhini anapoadhini, basi ndio linanywewa. Huwa umefunga uwe hujafunga, inabidi uvizie wakati ule adhana inatoka ndio unakunywa, lakini unakunywa baada ya kuwa umenuia. Kwa hiyo leo tumehudhuria hapa, na kesho bila shaka siku ya Ijumaa tutahudhuria jioni, ila mwezi ukiandama kesho Jumamosi dua itasomwa asubuhi, Jumapili kama kawaida asubuhi, na Alhamisi ijayo itakuwa ni asubuhi. Lakini ndugu zangu, hii dua inayoambatana na aina 7 za nafaka zinazootea juu inayoitwa Al-Qaharia wal-Qayyumia itaambatana na maji moto kutoka nchini Kongo. Na mimi haya maji moto sintoyasemea, atakayeyasemea ni mwenyewe ndio anajua historia yake. Isipokuwa mimi nina shuhuda za watu 10. Wapo walikuwa na maradhi ya kisukari, walikunywa maji yale kwa kunuia maradhi yaondoke, yaliondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kuna wengine walikuwa wanasumbuliwa na presha, waliyatumia maji yale kwa kunuia, presha ikawa level. Nimeshuhudia kuna jamaa yangu anaitwa Abdallah, ni amiri wa tablighi, alikuwa na tatizo la mguu, katembea hospitali zote, anaambiwa bana, hili tatizo lako haliwezi kupona, lakini alikwenda kuingiza ule mguu kwenye yale maji. Mpaka hii juzi ananiambia, shekhe, yale maji kweli ni dawa. Nimemaliza hospitali zote sijapona, lakini kupitia yale maji mimi mguu wangu uko sawa sawa. Lakini pia maji haya yana uwezo mkubwa wa kupambana na nguvu za giza.
Tunaposema nguvu za giza ni ile miguso ya kisheitani, ni miguso ya uchawi, hasadi pamoja na vijicho. Uwe umerogwa, uwe una mashaitani, uwe umehusudiwa, hebu jaribu kuyatumia haya maji, lakini sio maji chukuchuku. Napenda kutumia lugha ya chukuchuku. Sisi dawa zetu haziwi chukuchuku, ni maji ambayo yamefanyiwa visomo vya Qur'ani, kwa sababu Allah huwa shafi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponya, kwa lazima tuyatumie maneno yake kwa ajili ya kuwaponya waja wake. Kwa hiyo ni maji ambayo yamefanyiwa visomo vya Qur'ani, ni maji ambayo yamefanyiwa visomo vya dua. Utayapata kwa uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tarehe 9 ya mwezi wa 3. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Ninalo kuombeni mimi nyinyi ni kuwapelekea ndugu zenu namba zetu za simu, watupigie. Yawezekana wewe ukawa huwezi kumuelewesha vizuri, lakini kama atatupigia sisi kama ofisi tutamuelewesha kwamba jamani, kuna ugawaji wa aina 7 za mbegu zinazootea juu, mbegu ambazo zimefanyiwa dua ya Al-Qaharia wal-Qayyumia. Na hizi mbegu wakati zinafanyiwa kisomo, tulielekea pande zote za dunia kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri zinazotoka upande huo na atuondolee mabalaa tulionayo katika mwili wetu yaliyotokea upande huo, lakini atukinge na mabalaa yote yanayotoka upande huo. Lakini mbegu hizi kabla ya wewe kupewa zilitolewa sadaka, na waliopewa sadaka ni aina 7 ya ndege. Ndege aina 7 walipewa sadaka. Ndio mbegu ambazo unapewa wewe, lakini ni mbegu ambazo unatakiwa tarehe 9 uje nazo, na shekhe ataelekeza namna ya kuzishika na kuelekea nazo katika pande zote za dunia. Sasa yawezekana wewe ukashindwa kumuelekeza mwenzio, lakini kama utakuwa umempa namba zetu za simu akatupigia, itakuwa ni rahisi sisi kumuelekeza. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba za simu zifuatazo: 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Kwa wale wanaotumia mtandao wa Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Ndugu zangu, leo tulikuwa tuzigawe hizi nafaka, lakini kuna aina moja ya ndege tumepeleza kuwapa, yani hatukufanikiwa kuwapata, lakini nimewasiliana na Sheikh Abedi, anasema wale ndege wapo na wamewekwa mahala maalum. Kwa hiyo tukitoka hapa tunakwenda kuwapa. Kesho siku ya Ijumaa jioni tutaanza kuzigawa nafaka hizo. Tusemeni inshallah. Bora mnaitikia kinyonge, tusemeni inshallah. Ni nafaka ambazo zinagawiwa bure, hakuna gharama yoyote utakayotozwa wewe. Na maelekezo juu ya hizo nafaka unaziwekaje nyumbani nitatoa kesho. Tusemeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Lakini leo mliahidiwa mtapewa dawa ya bure. Nafikiri hiyo dawa imeandaliwa, si ndivyo Sheikh? Sheikh aliniambia atakuwa anaigawa bila kujali time, lakini mimi napenda bora tujali time. Dawa hiyo itolewe jioni tu. Leo itatolewa na mtapewa maelekezo, na kesho itatolewa, tusemeni inshallah. Ni dawa ambayo inatolewa bure, hakuna gharama ya aina yote. Yeye aliniambia itolewe tu kuanzia asubuhi, nikamwambia hapana, tuwe na utaratibu. Watu kama hivi wamekaa wote, dawa inatolewa, wanapewa maelekezo wote. Kwa hiyo hiyo dawa leo mtaipata, lakini nafaka aina 7 ambazo zimefanyiwa dua al-qaharia zenyewe mtapewa kesho, tusemeni inshallah. Ninataja namba kwa mara ya mwisho ili nimkabidhi sasa Sheikh Mkongomani aje aelezee umuhimu wa maji ya moto kutoka katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, lakini pia aelezee umuhimu wa hii dawa anayoitoa leo, ambapo na kesho pia itatolewa. Waambizeni watu Lakini pia kesho tunaenda kugawa zile aina 7 za nafaka zinazootea juu. Namba zetu za simu 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Unaweza pia kutumia mtandao wa Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Sheikh Saganga aka Mkongomani, falyatafaddal mashkuran.